Taarifa hii inatokea mkoani Arusha. Jina langu ni Irene Morgan. Programu ya wanafunzi wa upasuaji wa jumla inayosimamiwa na Pan Africa Academy Christian Surgery maarufu kama PACS kwa kushirikiana na hospitali ya Selian Lutheran Medical Center imehitimisha mafunzo ya madaktari bingwa wa upasuaji. Programu hii yenye urefu wa miaka 5 hadi 7 inatoa mafunzo kwa madaktari waliokamilisha shahada ya udaktari maarufu kama MD. Hayo yameelezwa na Dr. Frank George ambaye ni mkurugenzi wa mafunzo ya udaktari bingwa. Amesema kuna umuhimu wa mafunzo haya kwa kusaidia wagonjwa wenye uhitaji wa upasuaji.
Dr. Frank George Madinda ni mkurugenzi mtendaji wa mafunzo ya madaktari bingwa wa upasuaji chini ya mfumo wa COSECSA na Pan African Academy of Christian Surgeon. Leo hii ni siku maalum kwa sababu leo tumetimiza miaka 10 tangu tuanze programu hii. Tulianza mwaka 2014 na mpaka sasa hivi tumeshaweza kupata madaktari bingwa wa upasuaji 14 ambao wako hapa Tanzania na wanafanya kazi sehemu mbalimbali, na nadhani wengine mtakuwa mmewaona waliokuja kushughulikia sherehe hii. Kwa hiyo kwa kweli sisi ni siku kubwa kwa kuweza kuongeza kitu katika jamii ya Watanzania, hasa hasa kwa upande wa madaktari bingwa wa upasuaji kwa ajili ya kusaidia wananchi na kusaidia wale watu wengine wote ambao wana shida za upasuaji. Madaktari hawa wanafanya kazi kwenye hospitali zote Tanzania na elimu yao inakuwa sponsored na grupu la NGO linaitwa Pan African Academy of Christian Surgeon ambao wanawasponsor. Ni program ya miaka 5 na wanaendelea nayo mpaka wakishamaliza, na wakishamaliza hapa wanaweza kufanya kazi mahali popote Tanzania.
Dr. Revocatus Ndekobora, mwakilishi wa mganga mkuu mkoa, amesema magonjwa haya kama ya ajali na saratani yanahitaji madaktari bingwa, huku akieleza juhudi za serikali ya awamu ya 6 katika kuongeza idadi ya wataalamu.
Asante. Kwa jina naitwa Dr. Revocatus Ndekobora, niko ofisi ya mganga mkuu wa mkoa, na kwenye hii tafrija nimekuja kumwakilisha mganga mkuu wa mkoa. Tukiangalia kwa magonjwa ambayo ni ya upasuaji sana sana kwa sasa hivi yanayosumbua sana ni kwanza ni magonjwa yanayotokana na ajali za barabarani. Hayo ndio magonjwa yanayoongoza. Lakini tukitoa hayo, sasa hivi tuna magonjwa yanayokuja kwa kasi, ni magonjwa ya kansa. Kwa hiyo hayo ni magonjwa ambayo sasa hivi yanakuja kwa kasi na mengi ndio yanayohitaji fani ya upasuaji. Kwa hiyo kwa hali ilivyo ya madaktari kwa sasa hivi bado tuna madaktari bingwa wachache wa upasuaji. Kati ya serikali ni kuendelea kutrain madaktari ili waweze kuwa madaktari bingwa wa upasuaji katika nyanja mbalimbali. Lakini vile vile serikali unavyojua inasaidiana na wadau. Kama mdau mmojawapo ni huyu ambaye tayari tulikuwa hapa tunashuhudia anavyosaidia kuongeza madaktari bingwa katika maeneo yetu. Kwa hiyo ni kutrain, vile vile ni kuongeza nafasi za ajira kwa wale madaktari bingwa ili waweze kutusaidia sana na sana sana katika mkoa wetu wa Arusha ambao ni mkoa unaokuja juu kutokana na utalii uliopo katika huu mkoa wa Arusha.
Kwa upande wake, Godwin Kivuyo, mkurugenzi wa Selian Lutheran Medical Center, amesisitiza umuhimu wa mafunzo haya katika kuboresha huduma za kiafya licha ya changamoto ya upungufu wa madaktari.
Kwa hiyo uchache wake ni uniqueness ya kwamba wanaofundishwa wanatoka na skills kutoka kwa mentor wao moja kwa moja na inawafanya wawe madaktari bingwa wazuri. Kama hospitali tumenufaika kwa sababu katika kuwafundisha wao wanakuwa kama sehemu ya human resource ya kutoa huduma kwenye taasisi. Na kwa kufanya hivyo ratio ya mgonjwa na idadi ya madaktari wanaomhudumia inakuwa ni nzuri na inaongeza ufanisi na ubora wa huduma, lakini vile vile inaongeza kutokuwa na listi ndefu, queue ndefu ya wagonjwa kusubiri kupata huduma ya upasuaji. Na kwa namna hii inaboresha utendaji mzima wa taasisi. Na tunawashukuru wenzetu wa PACS Central ambao walifikiri kufanya kazi na taasisi hii Ambayo imejiendeleza kwa asilimia nzuri ikitoa huduma mbalimbali za kibingwa na za kibobezi. Na hiyo sifa ni mojawapo ambayo wao Park Central waliona wanaweza wakafanya kazi na sisi ili kuweza kuzalisha madaktari watakaopunguza upungufu wa madaktari bingwa upasuaji katika mkoa wetu wa Arusha, lakini katika mpango mzima mkakati wa serikali yetu ya Tanzania kuweza kupunguza ratio ya madaktari wa upasuaji na idadi ya wagonjwa ambao ni wengi katika taifa letu.
Nao washiriki pamoja na wahitimu wamesema kuna umuhimu wa kuboresha miundombinu ya hospitali na kuongeza ufadhili wa mafunzo ili kusaidia kupunguza changamoto ya upungufu wa madaktari bingwa nchini Tanzania.
Asante. Kwa jina naitwa Dr. Mugisha Ntionza Nkoronko, ni daktari bingwa wa upasuaji, lakini pia ni rais wa chama cha madaktari Tanzania. Huduma za upasuaji nchini Tanzania ni moja ya huduma muhimu sana katika mfumo wa afya. Takriban asilimia 19 ya magonjwa yote tunayoyaona yanaweza kutibiwa na upasuaji. Ugonjwa wa upasuaji ni pamoja na kuvunjika mfupa, kutoboka utumbo, magonjwa ya saratani, ya matiti, ya utumbo, ajali, uvimbe wa aina nyingine ambao sio saratani. Kwa hiyo tunahitaji huduma hizi kama sehemu ya msingi. Tunasema it is an indispensable part of healthcare services. Lakini kwa bahati mbaya hawako mbele sana kuwaona kama madaktari wa magonjwa ya dharura, madaktari wa kawaida wanaokaa mbele ya hospitali kuwaona wagonjwa kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo wakati mwingine wamesahaulika na mafunzo yamekuwa yakitolewa kidogo na kufanya huduma za upasuaji zisiwe imara sana katika maeneo mengi ya nchi hii. Sasa kinachotakiwa kufanyika, jambo la kwanza ni kusomesha madaktari wa upasuaji wengi wa kutosha. Mji mmoja Marekani, mji wa Boston, una madaktari bingwa wa upasuaji wa mishipa ya fahamu 1000. Tanzania, kila daktari anayetibu kwa upasuaji aliyesoma mafunzo ya upasuaji, aidha daktari wa mifupa, wa ubongo, tuko 500 karibu na 90 kwenda 600. Idadi ni ndogo ukilinganisha na mahitaji. Tunatamani tuwe na daktari wa upasuaji general surgeon kila hospitali ya wilaya. Tunahitaji kuwa na madaktari wa upasuaji wa mifupa karibu kila hospitali ya wilaya. Alafu hospitali za rufaa za mikoa ziwe na madaktari wengi wa upasuaji kwa aina mbalimbali za ubobezi na ujuzi katika upasuaji. Kwa hiyo tukishakuwa na watu wa kufundisha ambao tayari wamekwisha kusomea, basi ni jambo jema na la kwanza na la muhimu kufanya kwa ajili ya watu wetu hapa Tanzania na kwingineko Afrika. Jambo la pili ni kuwekeza kwenye vifaa na miundombinu ya kutolea huduma za upasuaji. Sehemu ya kwanza katika uwekezaji ni kujenga vyumba bora vya upasuaji. Kwa wastani katika kila hospitali ya mkoa pana vyumba viwili ama vitatu vya upasuaji. Vyumba hivyo ni kidogo sana, havitoshi. Tunahitaji kuwa na vyumba angalau katika hospitali ya mkoa tunahitaji kuwa na vyumba visivyopungua 10.
Unajua changamoto mtu unavyo train kuwa daktari, changamoto kubwa sana ni unapompoteza mgonjwa, unapofanya upasuaji wako, unapotoa huduma yako ukaitoa kwa dhati sana, alafu kwa bahati mbaya aidha mgonjwa akafariki au akapata complication ambayo haukuitegemea. Hiyo naweza kusema kwamba ndio changamoto ambayo imenitokea mimi katika mafunzo yangu, na of course inatokea kwa madaktari wote, lakini ndio changamoto kubwa ambayo kusema kweli mtu usipokaa vizuri inaweza ikakukatisha tamaa katika safari hii, kwa sababu wote tunasomea udaktari ili kuboresha maisha ya mtu, mwisho wa siku atoke vizuri. Kwa hiyo mtu anavyotoka vibaya, kusema kweli wakati mwingine anakukatisha tamaa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.